Day ni babu kubwa kama unavyoona vibe la watu, watu wametambalaki, watu wako buruburu. Leo Simba leo ni babu kubwa. Simba Day ya leo naweza kusema kwamba tofauti na zingine.
Utofauti wako na Simba Day nyingine ni upi ambazo zimewahi kufanyika?
Cha kwanza kwangu mimi, umeona huyu Simba amevuka maji miezi 6, hajawahi kufika na ameingia leo Dar es Salaam. Na leo ametoka nchi za mbali sana, miezi 6.
Katokea wapi?
Yaani hela yake leo nunuliwa huyu. Hata hela ile ya utopolo haifiki. Haifiki brother, nakwambia hii hela ya utopolo haifiki.
Yaani bilioni 100.
ametoka Yaani haifiki kwa huyu Simba. Ametoka mbali, amevuka maji na maji na leo ametua. Hiki ni kitu kipi ambacho nataka kumtangaza leo, anaingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Maandalizi ya kuelekea msimu unaoanza wewe umeyaonaje kwa msimu?
Maandalizi ni babu kubwa sana. Kwanza kama ukiona kambi tumefanya kwa muda mrefu, tulikuwa nchini Misri, timu imeshuka hapa. Timu ina kila aina ya mchezaji. Performance za wale ambao walibaki, performance zimeongezeka maradufu. Kwa hiyo timu imesheheni nyota kama mnavyoona, kama mlivyosikia, na leo kuna surprise.
Mchezaji gani ambaye amekukosha zaidi kwenye usajili huu?
Yaani ni wote. Yaani mwaka huu hatujaferi. Yaani kwenye usajili wa mwaka huu tunashukuru Fadlu pamoja na viongozi wametuletea wachezaji ambao ni quality. Kila mchezaji wewe umeona wajua Yesu huyu ni mchezaji. Huyu Yesu ni mchezaji. Kwa hiyo tusubiri kwenye uwanja wanatupa matokeo gani, lakini tuna uhakika wachezaji ni performance ya juu tutaiona kwa siku ya leo.
Neno lako kwa uongozi wa Simba jumla na mashabiki kwa ujumla ni ipi?
Kwanza neno langu kwa uongozi wa Simba, naomba niwashukuru kwa kutuletea timu ambayo tunaona kabisa kwamba hii ni timu ambayo itatuvusha ile ubaya ubwela part 2. Ni kweli utaonekana ubaya ubwela part 2 kwa sababu kikosi ambacho kimesajiliwa ni kikosi ambacho ni imara, ni konki, yani ni kikosi ambacho tunaona kabisa hiki tunaenda kushindania ubingwa wa klabu bingwa sote. Unajua tumesajili sisi wachezaji sio kwa sababu ya hapa nyumbani. Hapa nyumbani hapa ni figisu figisu za utopolo, lakini sisi kikosi hiki ni cha klabu ya mabingwa. Kwa hiyo tuna kikosi ambacho ni bora tena kupambana na kina Al Ahly, kina Pyramid huko, ndio kikosi ambacho tunacho mwaka huu.
Nakushukuru sana.
Asante sana boss wangu.